Katika hafla hii, hii ni hafla ya kukabidhi hundi za mgao kwa wanufaika wa shughuli za utalii katika maeneo yanayosimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Hakika nimefarijika sana kwa kufanikisha tukio hili na niwapongeze TAWA kwa ubunifu. Mko vizuri, mko vizuri. Tunavyoelekea kwenye bajeti yetu Jumatatu ya maliasili na utalii, lazima tuwaambie umma wa Tanzania tumefanya nini na tupo tayari kufanya nini. Ndio maana ya budget. Budget tunaenda kuwaeleza, mlitupa pesa, tumefanya 1, 2, 3, ikiwa ni pamoja na kurejesha fedha za WMA kwa ushahidi na wakurugenzi wapo, lakini pia tunaenda kuomba fedha zingine kuwaambia kwamba tutafanya nini. Pongezi sana na shukrani kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye sisi tunasema ni mhifadhi namba 1, ambaye amekuwa mstari wa mbele kabisa Mheshimiwa Rais katika kutangaza utalii kupitia filamu ya Tanzania The Royal Tour na Amazing Tanzania. Kwa hakika jitihada zake zimeendelea kuzaa matunda katika nyanja zote za utalii nchini. Kama mnavyofahamu, ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ya mwaka 2020 iliweka malengo kwamba wizara tunakupeni kazi mfikishe watalii takriban milioni 5 na mapato mfikishe bilioni 6 dola za Kimarekani ifikapo Disemba 2025. Ninasimama hapa kwa ujasiri mkubwa kabisa na kuwashukuru sana viongozi wetu wa wizara, manaibu katibu wakuu, katibu mkuu, mkurugenzi wa utalii tunayo hapa dada yetu Teresa, kwa kuhakikisha kwamba yale malengo tuliopewa tumefikisha. Watalii tumekwenda milioni 5,300,000, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Na pesa ile bilioni 6 tumefikisha bilioni 3.9 na kazi inaendelea. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Hivyo kwa mujibu wa takwimu za wizara, mwezi Januari 2025 tumevuka lengo kufikia 106% kwa upande wa wageni na 67% kwa upande wa mapato, na kazi bado inaendelea. Mafanikio haya yamechangiwa na juhudi za Mheshimiwa Rais katika kushiriki kutangaza utalii na vile amani na utulivu wa nchi. Nchi ambayo haina amani, haina utulivu, hakuna mtalii atakwenda. Kuna nchi za wenzetu kutwa ni mapigano, kutwa ni shughuli mbalimbali, nani ataenda kutalii? Wanaitaka amani, utulivu. Kwa hiyo chini ya Amiri Jeshi Mkuu nchi yetu iko salama, watu wanakuja kuwekeza, watu wanakuja kutalii na mambo mengine mengi. Ndugu wageni waalikwa, ni ukweli usiofichika kwamba ongezeko la watalii linaenda sambamba na ongezeko la makusanyo ya fedha za serikali, ambapo sehemu ya mapato hayo inarudishwa kwa jamii kupitia migao iliyoainishwa katika kanuni na miongozo ambayo sisi wenyewe tumejiwekea. Miongozo hiyo inaelekeza bayana kabisa serikali kukusanya mapato yatokanayo na shughuli za utalii na kuyarudisha kwa wanufaika ambao ni kwanza halmashauri za wilaya, na leo tuko na wakurugenzi, asanteni, maana wakurugenzi mnapima maeneo kusema hili hapa ni la kijiji, hili hapa liko hivi, mnasimamia huko. Kwa hiyo mapato yanayopatikana kutokana na rasilimali za nchi lazima tugawane wote, na tunapogawana wote ndipo sasa wananchi wanaweza kuzilinda, kwa sababu na wao ni wanufaika. Wanufaika. Zipo zile zinazoenda mfuko mkuu wa serikali, na zinapoenda mfuko mkuu wa serikali tunarudisha kwa kujenga mabarabara, zahanati, mashule, mishahara ya walimu, mishahara ya manesi. Lakini zipo zile tunataka wenyewe halmashauri ya kijiji, kule kwetu wanasema washike shike, washike shike, touch touch touch. Dr. Samia oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Sio tu tunasema nchi imekusanya hela nyingi, lakini na serikali ya kijiji bwana una touch touch kidogo, lazima kutouch. Kwa mfano hapa leo nimeambiwa halmashauri za vijiji zitapokea kwa ujumla wake sio chini ya milioni 385. Yaani ile ni ule mgao unaenda kijijini. Kwa hiyo pale kijiji kinaamua, kijiji chenyewe kwamba sasa sisi hapa tumepata kutokana na nini? Na eneo la jumuiya ya wanyamapori. Kwa hiyo kijiji kinaamua, Tutengeneze soko letu, wamama vijana wauze mboga mboga vizuri, tutengeneze maeneo mazuri ya shule, ya madawati, tukatie bima watu. Yani wao kijiji kinaamua. Huku kuna TASAF na huku kuna mambo ya kijiji. Serikali za vijiji oye! Sisi tunashuka mpaka kwa wananchi. Halafu ukipanda kidogo unakutana na halmashauri. Na halmashauri penyewe pale kuna mgao wake. Kwa mujibu wa makusanyo haya leo 368 milioni nukta 7 zinakwenda kwenye mifuko ya halmashauri zetu ambazo ziko pembezoni mwa hifadhi. Hapo vipi? Nauliza hapo vipi? Dr. Samia oye! Hii ni serikali sio ya hadithi. Hii ni serikali ya kazi. Ndio maana tunasema kazi iendelee. Na halmashauri na madiwani na wenyewe wanashika shika, wanakamula kamula, wana touch touch. Wana touch touch. Wanashika shika, wanashika shika. Si ndio bwana? Halafu zingine sasa baba lao. Baba lao ndio nani? Jumuiya zenyewe. Ambao ndio kina chairman wanakaa pale na kutrain marenja, vijana mkasome. Unajua watu wanahangaika, hamna ajira vijana nini, lakini vijana hawa wanaenda kusoma, wakienda kusoma kunakuwa hamna uhalifu. Mimi nilikuwa pale katiba na sheria. Ukienda kule unakuta vijana wamepungua kwa sababu hamna kudokoa dokoa visimu. Wanapata pale vijana wanakuwa marangers, wanafanya shughuli kuelimisha pale. Sasa kwa mujibu wa hesabu za leo ni bilioni 1.5 zinaenda kwa jumuiya za wananchi, za wanyamapori, wildlife management areas. WMA oye! Hapo vipi? Kwa hiyo mimi natamani sana mnisaidie kuambia hifadhi zetu zote tulizonazo, National Park 21, tuna maeneo ya game reserve, tuna maeneo ya game controlled area, waweke hizi jumuiya. Yaani wewe fikiria, ukitenga tu eneo la kijiji kwamba hii ni eneo la WMA, tayari mnakuwa na uongozi wenu, watu wanakuja kuwekeza hoteli, camp kwenye WMA, wanaongea na jumuiya, uongozi mliojiwekea. Ni tofauti na biashara zingine. Biashara nyingine utahitaji mtaji, si ndio bwana? Utahitaji ukachukue hela benki. Sasa hapa maeneo yaliyo pembezoni na hifadhi, endapo kijiji kinaridhia kuweka eneo la jumuiya kwa ajili ya kuendeleza uhifadhi wa wanyamapori, maanake tayari ni mtaji. Kwa hiyo eneo lile kwanza tunaelimisha wananchi kwamba eneo hili tusiweke mashamba, ni eneo la hifadhi. Eneo hili tusiweke makazi, tulitenge kwa ajili ya uhifadhi wa wanyamapori. Na wawekezaji wanakuja, wanatembelea, wanapata mapato. Kwa kweli huu ni ubunifu wa hali ya juu, na niwapongeze sana wale walioridhia maeneo yao yawe ni maeneo ya WMA. WMA oye! Hiyo inasaidia sana. Kwanza inakuwa ni buffer zone. Hata wanyamapori wakitoka kwenye hifadhi, wanapotoka nje ya mipaka ya hifadhi, tayari wanakuwa wameingia kwenye hifadhi ya grade nyingine ambayo ni WMA. Nimetembelea pale Ikona, wamenizungusha, wameweka mabarabara milioni 700, kilomita zisizopungua 26 wamejenga, wana mageti ukitaka kuingia pale, utaratibu mzuri, vijana wanapata ajira, wana kompyuta poto wamenionyesha, MNRT poto, ukiingia wanaokota dola za kutosha kabisa. Kwa hiyo hili ni somo zuri ambapo sehemu zingine pia ni wakati umefika kuona namna gani tunaweza tukawaelimisha waweze kuweka. Na hii ajenda ni nadhani ni muhimu hata kwenye vikao vyetu vya ALAT vya wakurugenzi na wenye viti ikaingia kama ajenda, umuhimu wa kuwa na maeneo ya hifadhi ya wanyamapori. Na hili eneo kwa kweli la hifadhi ya wanyamapori itatusaidia pia kupunguza mwingiliano kati ya binadamu na wanyamapori, kwa sababu wale wale vijana ambao wako katika eneo husika wanaenda kuwa trained katika vyuo vyetu Likuyu Sekamaganga, wanaoenda Pasiansi, wanaoenda Mweka. Kwa hiyo wanyama wakitoka wanajua jinsi gani ya kuwaratibu, ya kuwa manage vizuri, na mambo yetu yanaenda vizuri. Kwa kweli hili ni eneo ambalo lazima tuongeze nguvu zaidi, na mara kwa mara tunaambiwa tuone namna gani ya kupunguza mwingiliano kati ya wanyama na wananchi na makazi. Kwa hiyo moja ya jibu ni pamoja na kutenga maeneo ya WMA. Pale kunakuwa kuna nguvu kazi za kutosha, kuna udhibiti wa kutosha. Tunawashukuru sana. Siku za mbele tutaomba pia mje mtupe semina, mtoe semina kila mtu hapa, mtupe uzoefu wenu. Ni faida gani zimepatikana baada ya kuwa na WMA? Watu wa Burunge mtuambie, watu wa Ikona mtuambie, watu wa Enduiment mtuambie. Nina imani eneo ambalo lina WMA hata takwimu za mwingiliano kati ya wananchi na wanyama ni tofauti na eneo ambalo halina WMA. WMA oye! Kwa kweli ninawashukuru sana sana. Kutoa gawio kwa wanufaika wa shughuli za utalii ni kielelezo cha dhamira ya serikali ya awamu hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan inayozingatia sheria, uwazi na kujali wananchi wake. Lazima keki ya taifa tugawane wote. Tugawane wote. Wageni waalikwa, kipekee niendelee kutoa pongezi kwa waheshimiwa wabunge ambao wanafanya kazi kubwa sana kutushauri na kuhamasisha jamii kushiriki katika shughuli za uhifadhi. Vile vile pongezi nyingi ziende kwa wadau waliopewa gawio ikiwemo halmashauri ya wilaya, vijiji na jumuiya za hifadhi wanyamapori kwa jitihada wanazozichukua katika uhifadhi wa wanyamapori na kukuza utalii unaopelekea kipato kinachopelekea kuimarisha maendeleo ya jamii. Mimi unapokuwa na WMA, kwanza wale vijana wetu ambao wako pale kijijini tunawatambua, tunawapeleka training. Mwingine anakaa alafu kunakuwa kuna shifti kwa zamu, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo naomba kila chombo, kuna Enduiment, Randiland, Makame, Ipole, mtusaidie hapa leo kila chombo kipate chairman moja. Na hizi taarifa leo za umuhimu wa WMA, faida za WMA. Wengine mnakuwa kwenye YouTube, wengine mnakuwa taarifa ya habari ya saa 2, taarifa ya habari ya saa 10. Yaani naomba tutoe hii elimu. Tuelimishe watu wapate kuelewa kwamba unapokuwa na kitu hiki ni mkombozi, ni mwokozi. Licha ya kupata mapesa, lakini vijana wetu wanakuwa strong, wamesomea, na wengine kutokana na kuwa ranger, VGS, Village Game Scout, baadaye anaenda anajiendeleza. Anapata certificate, baadaye anapata diploma, baadaye anakuwa mtu mkubwa kabisa. Kuna mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, anasema mimi nilianza kama askari, lakini leo hii nimefika mbali kutokana na kujiendeleza, si ndio? Hifadhi oye! Kwa hiyo haya tayari ni maelekezo ya WMU. Mimi nasubiri utekelezaji na nione vile viclip clip vinini nini, wanahabarisha umma kwamba kwa kweli endapo kila eneo tungekuwa na hivi vitu vingeweza kutusaidia sana, faida zake ni nzuri kabisa. Asante sana ndugu wageni waalikwa. Kipekee nitoe pongezi kwa waheshimiwa kama nilivyosema ambao wanatusaidia sana, wabunge. Vile vile pongezi nyingi ziende kwa wadau waliopewa gawio ikiwemo halmashauri hapa leo ambapo nimeambiwa miamala imesha soma. Hapo vipi? Hawa wanaenda kwa spidi na standard. TAWA wanaga mchezo bwana. Wako vizuri, wako vizuri. Na mtufikishie salamu nyingi kwa chairman, kwa kweli tunawaaminia. Tunawaaminia, wamesema pamoja na hii leo tunaweka, lakini mtu akicheki miamala, miamala imesha soma. Nafurahi sana. Hizi ndio standard tunazozitaka. Sio nanilii kwamba ilikuwa weekend ziko njiani zitasoma kesho. Hawa ni watu wa kazi kazi, kazi kazi. Kwa hiyo ndugu wageni waalikwa, wizara kupitia taasisi zake za uhifadhi hususan TAWA itaendelea kushirikiana na wadau wetu katika kuimarisha shughuli za utalii na kurudisha migao inayostahili kwa mujibu wa sheria. Na hapa tuna wanasheria, nimewaona. Wanasheria mpe, hebu msimame niwaone. Lawyers, naona kuna wanasheria jamani, wabobezi, asanteni sana. Tarajio ya serikali kuwa malipo haya ya fedha zinazopokelewa na wanufaika kwa kweli zitatumika kulingana na malengo ya serikali. Utoaji wa fedha hizi unalenga kuongeza chachu Kwa jamii katika kuimarisha usimamizi wa rasilimali ya wanyamapori, kukuza utalii na kuongeza mapato katika maeneo yanayosimamiwa na TAWA. Na leo mpo hapa wakurugenzi, mimi nimeshukuru sana katika misingi ya kwamba nilikuwa na ujumbe na huu ujumbe nitapitisha kupitia wakurugenzi wetu, lakini kuongea na taifa. Fedha hizi ambazo zinarudi katika halmashauri, tulikuwa tunatoa rai kwamba ni muhimu zikatumika kwa faida ya uhifadhi. Mfano, kuna baadhi ya maeneo yamkini kuna changamoto ya mamba. Kama halmashauri zinaweza kupata hizi za leo jumla ya milioni 368, lakini kila halmashauri itapata kiwango chake, basi fedha hizi inakuwa vizuri. Kwa mfano, eneo lina mamba, kuweka vizimba kwa kutumia fedha hizi, vizimba ambavyo wale mamba hawatasogelea watoto wetu, hawatasogelea wamama na wababa. Kwa hiyo halmashauri katika vikao vya madiwani wanaweza kujadili kwamba eneo fulani kuna changamoto, tuweke vizimba. Lakini pia halmashauri zinaweza kama ilivyo ada na mmekuwa mkifanya kutrain VGS, Village Game Scout, hususan yale maeneo ambayo ni mapito au yana changamoto. Lakini halmashauri inaweza eneo ambao mamba, kiboko wanasumbua kwa mfano, na kuwaelekeza wananchi wasisogee pale, lakini halmashauri inaweza ikavuta bomba kutoka pale mtoni, kama ni mto Ruaha, kama ni mto Ruhuhu, kama ni ziwa Nyasa, ikavuta bomba na kuelekeza wananchi kwamba wakati wa kuchota maji na kufua, tunatoa rai, msisogee kule kuna mamba, msisogee kule kuna kiboko, mtumie maji ambayo halmashauri imesogeza mbali na eneo lile. Kwa hiyo choteni na ndoo, mfue, muoge, mfanye vitu vyote, lakini msisogee kule. Kwa hiyo tutashukuru sana. Na nikawaambia ni muhimu kamati za madiwani zinazohusika na masuala ya mazingira na uhifadhi kujadili ajenda hizi. Na katika hilo eneo nilionana na moja ya kiongozi mwenyekiti akasema, mimi sikujua kama hii ni ajenda tunaweza madiwani kuyajadili. Sisi tunajuaga TAWA. Hata tukiingia tunasema TAWA wako wapi? Waje wachukue wanyama wao. Uhifadhi oe! Akasema yaani mheshimiwa, leo ndio unanifungua. Kumbe si madiwani tunaweza nikasema sio tu kujadili, hadi mapato ya ndani mnaweza mkasema bwana pale tuweke vizimba kwa sababu ni eneo hatuwezi kuvumilia wananchi wetu kupata changamoto ya ajali na mwingiliano wa wanyama wakali na hivyo. Lakini kuna pahali pengine kisa mkasa, nilikwenda katika ziara katika hili eneo nikakutana na watu wameelekezwa kulima mikorosho. Hawa watu walivyoelekezwa kulima mikorosho, hapo kuna afisa kilimo, lakini hapo hapo katika halmashauri kuna DGO. DGO anayejua kwamba haya ni mapito ya tembo. Lakini hapo hapo wananchi, unajua eneo hili zuri sana, tunaweza tukaweka mashamba na DGO tunaye, ambapo kumbe DGO alitakiwa kusema sasa hili eneo tusiweke kwa sababu hapa ni mapito. Na kuna pahala waliniambia hapa, mheshimiwa, sisi tuna uzoefu mwezi wa 3 na wa 9 huwa tembo wanapita. Sisi tumeshazoea, tunajua huu ndio msimu wa tembo. Kwa hiyo tukijua lile eneo tunasema watu wasiweke makazi, watu wasiweke mashamba. Kwa hiyo nina imani kabisa kwa kushirikiana, na ndio maana kikosi kazi hiki kiko hapa, task force, majeshi ya Dr. Samia, wakurugenzi. Wakurugenzi ambao wana tarafa zao na wakurugenzi ambao wanajua tarafa fulani huwa ni changamoto. Lakini na imani kabisa kama hela hizi ambazo zinarudi katika halmashauri ni hela reasonable za kutosha, halmashauri ina uwezo wa kununua drone, kwa sababu wale ma DGO, maafisa wanyamapori ambao wapo katika halmashauri zetu, na tulifanya kikao na ma DGO wote Tanzania, wana uwezo wa kuendesha ile drone kama tunavyonunua magari ya halmashauri, kama tunavyonunua pikipiki za watendaji, kama tunavyonunua ambulance. Halmashauri ina uwezo wa kununua drone ambayo inakaa let's say kwa TO, Transport Officer, ambapo inapotokea changamoto wa tembo wanakuja, jamani tembo, tunashirikiana na sisi, ni wajibu wetu, lakini na halmashauri na kusema jamani, tuwai Idodi, kuna tembo wametoka kwenye hifadhi. Wataalamu wetu wanatumia drone kwenda kusogeza drone, ndege nyuki, Kwa sababu tembo hafurahi ile sauti bzzz, wanarudi, wananchi wanakuwa salama, halmashauri inakuwa salama. Uhifadhi oye! Hapo hao wa WMA hao wakija tembo wengi ndio wanafurahi, wanasema si wajaje sasa. Sasa ameshaweka WMA eneo la hifadhi, ana makempu. Nimeenda huko, kuna wawekezaji wameweka makempu, maloji. Unasema hii ni Tanzania National Park, hapa ni Serengeti. Ah, mheshimiwa, huku sio Serengeti, huku ni kwetu mheshimiwa, huku ni W. Haiwezekani, loji nzuri hivi, kempu nzuri, lakini ni nje ya hifadhi. Sasa wao wale wanyama hawajui mipaka, wanapotoka yaani WMA ndio zinasema yes. Na kuna WMA zingine wanafanya mpaka hunting kwa vibali, wanaruhusiwa, sio tu photographic, wanafanya mpaka hunting. Kwa hiyo wanyama wakija, kwao ndio safi, wanawekea na visima vya maji, wanachimba kabisa, wajaje wanyama hawa wajaje. Wanachimba kabisa na kakisima kwa maji, anachimba kwa gharama ya WMA. Wanaona sasa huku bwana wanyama mbona hawaonekani, watu wageni wanakuja hawaoni wanyama, yaani wao ndio hasa wanawataka. Anaenda na kakisima anakachimba, anaweka kingine pale kakisima, wakija wanywe wanywe na maji. Hapo vipi? Unaona mambo? Kwa hiyo tukiliweza kuliratibu hili vizuri, na watu wengine wanakuja wanajifunza kwetu, lakini na halmashauri mtatusaidia kuzungumza hili katika vikao vyetu na madiwani wataweza kwa mfano, kuna siku tulienda maeneo ya Karatu, kuna diwani moja anasema yani yeye kata yake robo ya kata yote yani ni eneo kama wanyama wanasogea. Wananchi pale inakuwa changamoto kuweka makazi, inakuwa changamoto kuweka mashamba, robo ya kata yake. Kwa hiyo eneo hili endapo tukienda kutoa elimu kwamba sasa tunaonaje tukaweka ka WMA hapa, kwa sababu hata tukiweka mashamba au makazi itakuwa ni changamoto. Na sasa hivi idadi ya wananchi inaongezeka takriban milioni 64, wanakuambia ifikapo mwaka fulani tutakuwa milioni 70, lakini eneo la ardhi yetu bado iko vile vile. Kwa hiyo kumekuwa na mwingiliano. Kwa hiyo eneo kama lile ambayo diwani anakwambia nusu ya kata, robo ya kata ni inaonekana wanyama wanakuja sana. Sasa hapo lazima tutafakari, sasa tunafanyaje? Maanake ni kuboresha mipaka na kuanzisha WMA, watapata faida na kuona namna gani kama walikuwa ni mazao wanalima, namna gani wanatumia yale mapato yanayopatikana kwa ajili ya kusawazisha swala hilo ambalo kwao lilikuwa na faida. Kwa hiyo mimi ninaamini sana kwenye nguvu ya ushirikishwaji, participatory local content, tunapoongea itatusaidia sana. Lakini sisi kwa upande wetu tumeendelea kuboresha sheria mbalimbali kwa ajili ya kuboresha masuala ya uhifadhi. Hivyo ndugu wageni waalikwa, kwa kweli nitumie fursa hii kuwathibitishia kwamba wizara na taasisi zetu zote tutaendelea kufanya kazi kwa karibu ili kujenga mahusiano mema yatakayowezesha wananchi kuendelea kushiriki katika shughuli za uhifadhi na kunufaika rasilimali hizo zipate kutunufaisha. Tupate kunufaika na rasilimali hizo. Mwisho, ninaomba kutoa rai kwa wanufaika wa mapato yatokanayo na shughuli za utalii ikiwemo halmashauri za wilaya, na leo wakurugenzi tunao hapa. Tutapata pata inputs, kamera ziko tayari. Kuliko watu wanachukua consultant, anasema nimeita consultant kutoka South Africa. Hii sisi ndio ma consultant wenyewe. Humu tuna ma consultant, wakurugenzi wa WMA, namna gani ya kupunguza mwingiliano. Watu hapa wana shuhuda, wanaweza kukwambia kabla ya WMA mwingiliano ulikuwa, lakini baada ya WMA kwa kweli jambo letu limekwenda vizuri. Kwa hiyo naomba kutoa rai kwa wanufaika wa mapato yatokanayo na shughuli za utalii ikiwemo halmashauri za wilaya, vijiji na WMA kwa kweli kuhakikisha kwamba wanaweka mipango thabiti kabisa ya matumizi ya fedha hizo ikiwemo kuboresha uhifadhi na kuimarisha miradi ya maendeleo ya jamii. Serikali itaendelea kuhakikisha wanufaika wa mapato Gawio kwa mujibu wa sheria zinawafikia wanufaika hao kwa muda unaostahili kabisa.